Hello.
Yes bwana, mambo vipi?
Salama, habari ya kazi?
Alhamdulillah bwana, kutoka mjini Uyo kwenye nchi ya Nigeria, hali ya hewa ipoje huko? Ni mvua kama huku Dar au hali ya huko ipoje?
Tunamshukuru Mungu, huku mvua ilinyesha mapema asubuhi, lakini kwa jioni ya leo hali ya hewa sio mbaya sana. Joto liko kwa mbali tofauti na Dar es Salaam. Hali ya baridi ipo kwa wingi, lakini haiwezi kuwa na athari kwa wachezaji kwa sababu tulijiandaa kuanzia mavazi, lakini pia na namna ya kutrain na maelekezo ambayo mwalimu aliweza kukaa na kikosi, hivyo hatuna shaka lolote kuhusiana na kikosi.
Bwana, wananchi na wapenzi wa klabu ya Yanga, wanachama sambamba na mashabiki wanatamani wafahamu hali ya kikosi kwa ujumla ipoje, majeruhi, nini kinaendelea, ama kama kuna lolote ambalo linaweza likasema la kushtukiza ama jambo ambalo halipo sawa, wanatamani wafahamu kipi ambacho kinaendelea mpaka muda huu.
Hali ya kikosi bado ni salama. Pengine jambo ambalo la kushtukiza lilotaka kutokea ni jambo moja tu. Rivers United walikuwa wanataka kutusurprise kwa kubadilisha uwanja wa kuwa kwenye mchezo wetu wa hiyo kesho kutwa, lakini kwa bahati nzuri sana ya shirikisho la soka barani Afrika CAF limeingilia kati na kuhakikisha swala hili linakaa sawa. Kulikuwa na utaratibu wa marekebisho ya uwanja wa nyumbani wa klabu ya Rivers United ambao unafahamika kama Adokiye Amiesimaka ambao uko kwenye mji wa Port Harcourt wa hapa nchini Nigeria, lakini baada ya ukarabati mkubwa ambao umekamilika, wao walikuwa hawajaomba kibali CAF mapema, walisubiria ili sisi tusijue ni wapi tutoke mji wa mbali kidogo, alafu wao watu surprise mwishoni ndio watoe taarifa kwamba uwanja watakaotumia umebadilika. Mpango wa Rivers kutaka kutupeleka sisi Young Africans kwenye uwanja wa Adokiye umeshindikana na umegonga mwamba baada ya mchezo wa kwanza wa robo fainali ambao tutacheza nao na utapigwa kwenye uwanja wa Godswill ambao uko hapa kwenye jiji la Oyo ambao tumetua hii leo. Jana tulikuwa Lagos, leo tumetua Oyo. Kwa hiyo Rivers walikuwa wakitarajia kupata kibali kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF ili waweze kurejea kwenye uwanja wao ambao wao wanaoita Adokiye ulioko Port Harcourt kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, na CAF wamefuatilia sheria na kuona taarifa muda ambao zilitolewa na yes, ukarabati wa uwanja wao upo tayari, lakini muda ambao wametoa taarifa ni kama walitaka kufanya fitna hivi, lakini bahati nzuri CAF wamesimamia kwenye haki kwenye swala hili na taarifa za Rivers walikuwa nazo, lakini kwa kuchelewa. Hapo mwanzo Rivers walicheza sana kwenye viwanja vyao vya mwanzoni, lakini watalazimika kuendelea na kampeni yao kwenye michuano ya kimataifa kutumia uwanja ule ule ambao CAF inautambua kwa sasa na si uwanja wao ambao walikuwa wanafanyia marekebisho kama ambavyo wao walihitaji ifanyike hivyo. Na baada ya ukaguzi wa awali iliyofanyika kwenye uwanja wa Adokiye, inatarajiwa kuwa CAF itatumia kikosi kingine ili kuthibitisha matokeo hayo, lakini inaonekana hakutakuwa na muda wa kutosha kufanya hivyo kabla ya mchezo wa robo fainali. Kwa hiyo mchezo wa robo fainali utapigwa kwenye uwanja huu huu ambao ulikuwa umepangwa, tofauti na ule wa Adokiye ambao uko Harcourt. Kwa hiyo ni watoe shaka mashabiki wa Young Africans, hatutocheza Adokiye Siamaka kule kwenye uwanja wao wenyewe ambao walikuwa wanautaka. Badala yake uwanja utapigwa Godswill Akpabio ambao uko kwenye jiji la Oyo, maeneo ambayo sisi wenyewe tulikuwa na taarifa rasmi kwamba mchezo utachezeka huko. Kwa hiyo Rivers walijaribu kuleta hiyo janja janja, lakini kwa namna moja ama nyingine CAF wamekuwa makini. Sisi kama Young Africans tunawashukuru kwa hilo na tunaamini mchezo utaenda salama. Ni watoe hofu wananchi ambao wanatufuatilia kwa namna moja ama nyingine, kikosi kiko salama kabisa. Majeruhi Chris Mugushi ambaye amesalia Dar es Salaam, lakini pia Dickson Ambundo hawakusafiri na timu rejea. Ulimuona hali yake imekuwa vizuri. Tuisila Kisinda alipata majeruhi kidogo, lakini amerejea. Isaac Morocco yupo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kikosi kiko salama tayari kabisa kwa mpambano wa kesho, na kwenye uwanja wao nyumbani walikuwa wanakihofia mpaka sasa Rivers United ni kwamba kama mchezo hautachezwa kwenye dimba lao ambao wao walikuwa wanataka kuchezea, kwa maana dimba la nyumbani, wana wasiwasi wa kupata mashabiki wachache kwenye huu mji wa Uyo ambako sio eneo lao. Pale Port Harcourt ambao ni mji wa kibandari, mji wa kibiashara, ndio makao yao yalipo. Walitegemea kama mchezo utapelekwa kule watakuwa na nguvu kubwa ya mashabiki, lakini huko Oyo ni mbali kidogo, distance ni ndefu, wanaona kama watakuwa na mashabiki wachache sana kwenye mchezo wao wa nyumbani, kitu ambacho pengine hawakukitarajia, na si mara ya kwanza Kwa timu hizi kukutana. Kwa hiyo wanaifahamu Young Africans ikiwa Tanzania namna ambavyo inakuwa na mashabiki wengi, wakatamani nao iwe hivyo kwa upande wao, lakini haitokuwa hivyo. Lakini pia CAF alitangaza mwamuzi wa kati ambaye atachezesha mchezo wa leo ambaye anafahamika kwa jina la Ambongile Tom ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo maandalizi ya mwanzo kuelekea mchezo huo niseme yamekamilika kwa zaidi ya 80%. Kilichobakia pengine hizo 20% ni kutrain mapema kabla ya mchezo wenyewe.
Tusalie hapo kwenye mabadilisho ya uwanja, mkiwa kama tayari mmejiandaa kuelekea kwenye mchezo huo, mnahisi kiasi gani mngeweza kuathirika mara baada ya kuweza kubadilishiwa uwanja huo?
Of course tungeweza kuathirika kwa sababu aina ya uwanja ambao tunaenda kuutumia siku ya kesho ni uwanja ambao una ukubwa kidogo kwenye eneo la kuchezea kwenye pitch, lakini pia ground yake kuelekea kwenye eneo la mashabiki ni kubwa, mithili ya Benjamin Mkapa kwa kiasi fulani. Tofauti ni kwamba wakati Benjamin Mkapa inaondoka na idadi ya watu 60,000, huu ambao tutautumia unabeba watu 45,000, lakini una pitch nzuri ya kuchezea. Hivyo wanafahamu kwamba Young Africans tunacheza open, tunacheza sana mpira wa pasi. Walitamani watupeleke kwenye uwanja wao ambao space yao ni finyu na pengine ingeweza kutuathiri kwenye mipango ya mwalimu Nasreddine Nabi kwenye kucheza pasi nyingi. Kama unavyojua timu yetu haishambulii kwa kubahatisha tu, kuna namna tunafanya build up kutokea chini, kitu ambacho tumefanya kwenye michezo mingi ambayo ninao hakika na wao wamefuatilia. Lakini pia kitu ambacho kingetuathiri ni umbali wa kutoka eneo ambalo tulifikia. Kumbuka tulifikia Lagos, wachezaji wakapumzika pale, lakini leo tumesogea mpaka huyo, alafu wangetuhamisha tena kutupeleka Port Harcourt. Kumbuka ni wachezaji walikusafiri, alafu wana mechi na wakati wanatakiwa kupumzika, ingekuwa sio sawa sana. Kwa hiyo wako salama, lakini kitu kingine cha kuvutia ni kwamba mwalimu Nasreddine Nabi amethibitisha kwamba amekaa kikao na wachezaji wake hii leo, amezungumza nao vitu vingi sana. Wanatakiwa kubadilika. Tunaenda kwenye nyakati ambazo tunaenda kutumia mfumo wa VAR kwa mara ya kwanza. Ilikuwa kwa mara ya kwanza kwa upande wa Young Africans, tulikuwa hatujawahi kutumia mfumo huu kwenye michuano hii, tunaenda kutumia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo zile janja janja, usela wa wachezaji ama waonya wasijaribu kufanya, kwa sababu huwezi kutegemea kufanya vitu ambavyo wakati unafikiria pengine mwamuzi hatoniona, kwa kuwa hujazoea VAR. VAR ipo na inaweza kufanya mwamuzi wa pembeni akakuonya na akakuona na akafanya maamuzi magumu ambayo akaathiri plan zetu, kwa sababu plan yetu sio mchezo huu pekee. Tuna mchezo huu, lakini tuna mchezo nao wa marejeano pale Dar es Salaam. Kwa hiyo michezo yote miwili tunaitaka kwa nguvu. Kikubwa ambacho wachezaji pia wametuahidi kupitia makapteni, lakini Fiston Mayele, Kennedy Musonda wamezungumza kwamba wanawaomba radhi wananchi mara baada ya kupoteza mchezo wetu wa dabi dhidi ya Simba. Kwa hiyo kwa kuomba radhi, na sisi tumewapa maagizo kwamba radhi ambayo mnatakiwa kuomba mashabiki ni kushinda mchezo huu dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo hata wao wachezaji kuna kitu wanaona wana deni kwa mashabiki wa Young Africans, so wako tayari kupambana kwa hali yoyote, lakini kama wangetuhamisha uwanja, of course kuna namna ambavyo kiufundi ingetuathiri.
Sawa, tumalize na hii. Tunafahamu ya kwamba klabu ya Yanga imekwenda kucheza mchezo wake wa kwanza kutafuta tiketi ya nusu fainali mara baada ya kuweza kupoteza mchezo wao dhidi ya watani, kwa maana kwamba Simba. Neno lao la mwisho ni lipi wachezaji kuelekea kwa mchezo huu, wanaweza wakaleta matumaini kwa washabiki wa klabu ya Yanga?
Wachezaji wamekubali kwamba kuteleza kwenye mpira inatokea sometime, lakini isiwavunje moyo mashabiki wa Young Africans. Wao wako tayari kupambania nembo, wanajutia kwa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo ule. Kwa hiyo wanataka kuonyesha wananchi thamani ambayo wanaweza kuwapa, namna pekee ya kuzungumza nayo, kumfikia kila mwananchi, kumwomba msamaha kwa kila mchezaji kwa yale yaliyotokea. Ilikuwa sio rahisi. Namna pekee ya kufanya delivery ya kile ambacho tunakiwasilisha kama msamaha ni kushinda mchezo wa Rivers. Kwa hiyo wachezaji wamekiri ni kwamba watapambania bendera ya Young Africans kama mashabiki ambao wanalipa tiketi zao, wanatumia usafiri kufika uwanjani, wana take risk nyingi sana kwa ajili ya timu, na wao wako tayari sasa kulionyesha hilo kwa vitendo kupitia mchezo ambao unacheza dhidi ya Rivers United.
Sawa, ukiwa kama ni miongoni mwa mtu ambaye yupo karibu sana na kikosi cha klabu ya Yanga, kauli yako ni ipi kwa watu ambao wanakutazama ama na kusikiliza muda huu? Adha kubwa zaidi ni washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga.
Kikubwa wajiandae, lakini tusibweteke. Tunacheza na timu ngumu sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hilo halitufanyi sisi pia tukawa chini sana tukakosa kujiamini. Hapana, ni timu yetu kwenye makundi, umeangalia michuano ya kimataifa, tumepoteza mchezo miwili tu ugenini. Tulifungwa na Al Hilal pale Sudani, lakini tukafungwa na US Monastir. Baada ya hapo hakuna mchezo mwingine ambao tumepoteza ugenini kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiacha rekodi nzuri ambayo Rivers wanayo kwenye uwanja wa nyumbani, Hiyo naona ndio kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa sana mitandaoni. Rivers hawapotezi nyumbani, hawapotezi nyumbani. Niwakumbushe tu Young Africans pekee kwenye timu zote za Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hawajafungwa mchezo wowote Dar es Salaam kuanzia preliminary stage. Al Hilal alikuja hapo tukagawana pointi 1-1 kwa matokeo ya sare ya 1-1. Alikuja Club Africain hapo tukagawana pointi tukatoka suluhu ya 0-0. Zalani United alikuja alipoteza michezo yote miwili kwa bao 9-0. Amekuja TP Mazembe 3-1, amekuja Real Bamako 2-0, amekuja US Monastir tena 2-0, Club Africain alifanikiwa kupata sare ya 0-0. Kwa hiyo kama watu wanaamua kutumia takwimu za Rivers United wasisahau takwimu zetu pia. Yaani wakati wanaona Rivers ana takwimu nzuri sana nyumbani, ni wakumbushe Rivers kwenye michezo ya ugenini amecheza takriban michezo mitano. Katika michezo mitano ameshinda mmoja tu, amepata sare moja na amepoteza mitatu. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti yake na sisi, na hata kwenye michezo yake ya nyumbani ambayo ameshinda kwenye michezo mitano ameruhusu magoli kwenye michezo minne. Sisi pekee kwenye michezo ya nyumbani yote magoli tumeruhusu kwenye mchezo wa Al Hilal, tukaruhusu bao kwenye mchezo wa Mazembe, tumeruhusu magoli mawili tu kwenye michezo mitano. Kwa hiyo michezo miwili tumeruhusu goli mbili. Unaweza kuona namna ambavyo takwimu za tubeba tukiwa nyumbani, tukiwa ugenini. Hata huko ugenini ambako tumepoteza tumeruhusu goli tatu tu, goli moja dhidi ya Al Hilal, goli moja dhidi ya El Bamako na magoli mawili dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo unaweza kuona wastani unatubeba kwa namna moja ama nyingine. Watanzania wasipende kuwatisha mashabiki wa Young Africans kupitia takwimu, wakumbuke na takwimu zetu pia, sio wapinzani tu ambao tunacheza nao.
Lakini wewe binafsi unaona Rivers United ni timu ya daraja lako?
Kuna fakta nyingi kwenye kufanya comparison ya timu. Rivers anaweza kuwa ni timu ya daraja langu kwa kuwa anacheza naye kwenye kombe la shirikisho, lakini kwenye age na mafanikio sio daraja langu. Hatua ambayo anaifikia kwa sasa mimi nimeshawahi kuifikia, ndio ni miaka zaidi ya 20 nyuma, lakini mimi na experience zaidi kwenye michuano hii kuliko Rivers. Ni timu ambayo imeanzishwa 2016. Hii ni mara yao ya tano tu wanashiriki kwenye michuano hii. Unaweza kuelewa namna experience ambayo sisi tunayo, lakini kwenye ligi yetu sisi ni dominance. Takriban makombe 28 tunayo kibindoni. Msimu uliopita tumechukua ubingwa kama unbeaten kwenye ligi ambayo ni ya tano kwenye ubora barani Afrika. Kwa hiyo sisi tunaweza kuwa bora zaidi kwa sababu kwenye top 5 ligi yao huwezi kuipata, ligi yetu iko pale. Kwa hiyo ukiacha kuwa nao kwenye michuano ya kombe la shirikisho out of hapo, hawa sio size yetu, ni size yetu kwa kuwa tunacheza nao kombe la shirikisho, wako kwenye nane bora ya kombe la shirikisho, lakini kiuhalisia ukirejea picha nyingine tunaweza kuwa sisi ni favorite zaidi yao.
Sawa, kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya wapenzi wa klabu ya Yanga, kwa niaba ya washabiki sambamba na wanachama, mimi niwatakie kila laheri, na kwa niaba ya Watanzania kwa ujumla niwatakie kila heri kuelekea mchezo wenu.
Shukrani sana, pia tuwatakie Idi Mubarak kwa Tanzania wote, na tunawaahidi zawadi ya Idi ni ushindi pekee tutakaorejea nao.
Kila laheri.
Asante sana.